Habari ndugu wadau wote, karibuni sana, karibuni sana. Leo hii ninakuonesha jinsi gani unavyoweza kuangalia matokeo ya Green Card online. Kwa wale ambao mmecheza au mlifanya maombi ya bahati nasibu ya kupata Green Card, hati au kibali cha kuishi Marekani kama mkazi wa kudumu, yaani permanent resident ya Marekani kupitia bahati nasibu ya DV Lottery, yaani Diversity Visa Program. Matokeo tunafahamu kama yametoka, lakini hivi karibuni nimekuwa napata maswali mengi kwamba nawezaje kuona matokeo. Kuna watu wengine walikuwa wanapata shida katika kuweza kuangalia. Website ilikuwa ina matatizo kwa sababu watu wengi walikuwa wanaangalia kwa wakati mmoja. Sasa ukiangalia hii ndio website yenyewe, ambayo website yenyewe hata kwenye video hii utaona inasema ni www.dvprogram.state.gov. Kitu cha kwanza ni kuangalia, ngoja niongeze ukubwa wa hii hapa. Kitu cha kwanza ni kuangalia ni kwamba hakikisha video nani website unayokwenda mwishoni ina neno .gov, .gov, yani .government. Website isipokuwa na hivyo, jua umeingia website ya kitapeli, website ya uongo. Ikiwa na DV Lottery au dvprogram.com, .net, .net, whatever, hizo zote ni za uongo. Na matokeo ya Green Card Lottery yanaonekana kupitia kwenye website yao tu, hutumiwi email. Kuna watu wengi wanatumiwa email, wanaambiwa congratulations, umeshinda. Ngoja nikuoneshe mfano wa scams zinakuwaje. Ukienda kwa haraka haraka utakuta kuna baadhi ya hizi scams ambazo wanakuonesha umetumiwa email. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Ngoja nikuoneshe baadhi ya hawa scams wanachokifanya. Ukija kuangalia hii email unaona mtu ametumiwa congratulations. Green Card Lottery hutumiwi email kwa njia ya posta au sijui kwa njia ya email kama hii hapa. Ukifungua sasa hii hapa, ukiangalia kwa haraka haraka, ngoja nijaribu kuweza kuifungua hii image alafu nifanye iwe kubwa uweze kuiona. Ukiangalia hii image utakuta inatoa from US Department of State. Anaona sana anachokifanya, anakuchanganya gov au gov au government inakuwa mwanzo states.dv@usa.com. Domain ya hii hapa inatoka katika website ya usa.com. Kwa hiyo maana yake ni uongo, yaani ni kama vile email kama Gmail au email nyingineyo, ndicho alichokifanya. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba hawakutumii email congratulations you have won. Hapana, ukishinda ni jukumu lako wewe kwenda kwenye website ya uliotumia kuomba, ambapo ulivyoomba ulipewa confirmation number na jina lako na mwaka kuzaliwa. Kwa hiyo unakwenda katika hiyo website ambayo unafika hapa, una click check status. Ukiklik check status itafika katika kipengele ambacho wanakuambia weka confirmation number yako ni ipi. Sasa hapa nitakuja kukuonesha jinsi ya kuweza kuingia na jinsi ya kuweza kuangalia na jinsi ya kuweza kupata, unafanyaje kuweza kupata. Sasa tuanze kwa haraka haraka. Lazima uwe na confirmation number. Wakati ulivyo apply Green Card Lottery ulipewa confirmation number. Kitu cha kwanza ambacho nawaambia watu ni kwamba hakikisha confirmation number unaipiga picha. Watu wengi wanafanya kosa la kuweza kuhakikisha anakwenda kuanza kuingiza kitu ambacho hakifai, namba zinakuwa tofauti. Kwa hiyo unakuja hapa then unaingiza confirmation number yako. Inakuwa na mwaka 2022 ambao ni mwaka ule wa DV Lottery. Huyu mtu enda kumwangalizia tayari ana confirmation number yake ambayo ilikuwa ni hii hapa. Hiyo ndio confirmation number ya huyo mtu na jina lake ni hilo hapo, last name. Kumbuka last name ni jina la mtu ambalo tumia kuombea, jina kabla ya alama ya mkato ile koma, ndiyo hapo. Mwaka uliozaliwa huyu mtu ni mwaka 1986. Alafu anakupa kodi hapo ambayo unataka kuifanya, ambayo hiyo kodi kama kuja kuangalia hiyo hapo nadhani ni DX. Kama ikikosea watakwambia umekosea, watakupa nyingine. Alafu JTM.
Kama nitakuwa nimekosea hiyo hapo, watanipa kodi nyingine. Huyu mtu nishamwangalia, unaona imesema kwamba your entry has not been selected, manake huyu mtu amekosa. Sasa kama huyu mtu angekuwa amepata, ungeona matokeo gani? Ngoja nikuoneshe mfano wa hiyo leta. Ukishinda inakuwaje? Ukishinda inakuwa kama hivi, inakuwa hii hapa au inakuwa kama hivi, unaona? Ngoja nitafute ambayo inakuwa imeeleza kiundani uweze kuiona ikiwa kubwa. Oh, haionyeshi, ngoja open image, sorry, nataka nikuonyeshe kwamba hiyo image ikiwa kubwa inakuwaje uweze kuisoma. Kwa hiyo kwenye image hiyo itakupa jina lako. Kwa kama wewe ni mwaka 2000, kwa sababu ni DV 2022, itakupa tarehe ya matokeo iliyotoka. Tarehe ya matokeo imetoka ilikuwa ni Mei, mwaka huu ni Mei tarehe 8. Kwa hiyo itasema ni Mei 8, japokuwa umeangalia matokeo tarehe unayotaka, matokeo itasema Mei 8 mwaka 2021. Itakuonyesha kwamba ni Kentucky Consular Center KCC ndio hao hapa kupitia Department of State. Itakwambia dia fulani kwamba ulisema kwamba your entry has been selected, alafu utaona hii PDF letter itakwambia umeshinda. Kwa hiyo hapo ndio unasema kwamba umeshinda, hapo unakuwa umeangalia matokeo. Na hapa ni kwamba ukiangalia matokeo haya kwamba has not been selected, haina maana kwamba ukija baadaye kuangalia matokeo utakuta matokeo yamebadilika. Ukija baada ya masaa 5, masaa 10, baada ya mwezi, baada ya siku gani, matokeo haya hayabadiliki. Matokeo ni kama hujashinda hujashinda, kama umeshinda umeshinda. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ndani kuoneshe kwamba jinsi ya kuangalia matokeo, na kama umekosa jipange kuweza kuomba mwaka unaofuata. Ninavyosema mwaka unaofuata ni fiscal hii ya mwaka mpya, ni mwezi Oktoba mwaka huu ndio Green Card Lottery mpya itakuwepo, ambayo tunaita ni DV 2023 ya mwaka 2023. Itaanza wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba mpaka wiki ya pili ya mwezi Novemba ndiyo itakuwepo. Tarehe rasmi za kuapply zitatangazwa katikati ya mwezi Septemba. Hakikisha una passport, hati ya kusafiria ili kuweza kukidhi vigezo vya kuweza kuomba. Hicho ni kitu cha msingi sana. Kama hujawahi kuomba, nitakuelekeza jinsi gani ya kuomba, ni rahisi mno, ila hakikisha una passport hata kusafiria ili kuweza kujipanga zaidi. Naomba niishie hapa. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii hapa uweze kujifunza mambo mengi zaidi kupitia youtube.com/EBM Swahili kwa video za Kiswahili, lakini ukitaka kwenda kwenye video za Kiingereza utaweza kwenda katika video za Kiingereza. Video za Kiswahili zinaitwa youtube.com/EBM Swahili, lakini ukitaka kwenda kwenye video za Kiingereza inabidi uje katika channel nyingine ambayo ni youtube.com/EBM Scholars. Lakini vile vile unaweza ukanipata katika Instagram katika EBM Signature na EBM Scholars, unanipata pale. Lakini ukija katika Twitter utanipata katika username Ernest_Makulilo, utanipata pale tena. Naomba niishie hapa, nikutakie mafanikio mema. Kama umeshinda hongera, kama hujashinda hakuna tatizo, jipange zaidi ya muda unavyokuja, na kama hujaomba jiandae kwa kuapply tena mwezi wa 10. Asante sana, ni mimi hapa EBM Ernest Boniface Makulilo nikiongea toka Missouri, Marekani.